Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Bila shaka ni masiku mengi yamesonga na yamemalizika, na tulikuwa tuko na darsa ya kila Jumapili hapa ikiongozwa na Sheikh Bahero, Allah muhifadhi, lakini kwa dharura fulani darsa hizo zilikatika, ila tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutupatia tena taufiki ya kuanza darsa ya Jumapili, kwani siku zote kuanguka sio aibu, ila kushindwa kuamka baada ya kuanguka ndio aibu. Na mimi kama mwanafunzi wa Sheikh Bahero, Allah muhifadhi, nimeonelea kupitia kwa maamrisho yake kurudisha tena darsa hii ya Jumapili, pamoja na kuwa pia tunafahamu ya kuwa Ramadhani imekaribia, tukasema ni vizuri ikirudi watu wapate kuzoea, na Ramadhani ikiingia iwe tayari watu washazoea darsa katika msikiti Rahma. Pamoja na kuwa tunafahamu ya kuwa siku zote nafasi ikiwa si yako, hata ujipanue kiasi gani hautatoshea nafasi hiyo maadamu si yako, ila tutabakia tukisema something is better than nothing. Kupata kidogo ni bora kuliko kukosa kabisa. Sasa sina shaka ya kuwa kwangu hata kama hamtapata kamili, lakini mtapata kidogo inshallah. Mada niliyokusudia kuitoa ni kisa cha nabii ambaye kwamba amehukumiwa kifo kabla hajazaliwa. Nabii aliyohukumiwa kuuawa aliyekuwa hajazaliwa. Mnamjua nabii nani? Nabii Musa alayhi salam. Ni miongoni mwa manabii katika manabii watano ama mitume watano katika ulul azmi, na ni nabii aliyopata neema tofauti kulinganisha na manabii wengi baada yake au kabla yake, kwa kuwa yeye ilikuwa anaongeleshwa na Allah tabaraka wa taala. Musa alayhi salatu wassalam, Allah alishasema katika Qur'an, tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Hawa ni mitume ambao kwamba tumewafadhilisha baadhi yao kwa baadhi. Miongoni mwao kuna wale walioongoleshwa na Allah. Na hapa ndipo tutakapogusia kidogo mlango wa akida, mlango wa itikadi za watu. Je, Allah anaongea ama haongei? Kuna watu katika dunia hii ni Waislamu, ndio wanaswali swala tano, lakini ukimuuliza Allah anaongea ama haongei, wengine watakwambia haongei, na wengine watakwambia hii ni ghaib, tuseme Allahu a'lam.
Na hao wote wawili wako ndani ya makosa. Aliyokuwa katika usawa ni yule anayekiri ya kuwa Allah anafanyaje? Anaongea. Katika Qur'an tunapata baadhi za sura zimeanza na neno kul. Kul bi maana sema. Ni nani anaamua sema? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati wetu wa saa hii baadhi ya watu wanaojiona kidogo wameiva kielimu kimtizamo wao, wanasema hizi kul qawaqid, wingi wa kul katika lugha ya Kiarabu zinaitwa qawaqid, hizi zitolewe kwa sababu ilikuwa kiambo Mtume Muhammad sema, na Mtume Muhammad ashakufa. Sasa wewe ukisema kul unamwambia nani? Lakini wamekosa kujua ni hikma gani mpaka saa hii hizi kul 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 zimebakishwa katika Qur'ani, pamoja na kuwa ilikuwa ni amri ya Mtume na yeye alishafariki. Sasa kuna hikma gani mbona zibakishwe hadi sasa? Hikma ya kwanza ni Qur'an, na maneno ya Allah hayabadilishwi wala hayapunguzwi. Hikma ya pili ni watu wapate kujua ya kuwa Mtume Muhammad alikuwa anaongeleshwa na Allah, kwa sababu tutajiuliza ni nani alikuwa anamwambia Mtume Muhammad sema. Tutapata jibu kwamba Allah ndiye alikuwa akimwambia sema. Kwa hiyo sifa ya Allah ni kuwa anaongea. Lakini miungu mingine kinyume cha Allah, masanamu hayafanyi nini? Hayaongei. Ibrahim alipoulizwa anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, alisema bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Je, Ibrahim wewe ndio umefanya hivi masanamu yetu? Angalia Ibrahim vile ametumia hikma, asema bali huyu mkubwa wao ndo amewavunja wenzake, waulizeni hao waliovunjwa ni nani kawavunja? Kwa sababu akiulizwa yeye aliyovunja huenda akawadanganya, si ndio? Sasa waulize hawa ambao kwamba tayari washavunjwa, ni nani amewavunja? Hawa ndo hawatadanganya, watasema ukweli kabisa. Wao wenyewe wakajibu kwa kinywa kipana, akasema laqad alimta ma haulai yantiqun, kiuhakika wajua ya kuwa hawa wafanyeje? Hawaongei. Sasa Allah yuongea, hao miungu wengine hawafanyeje? Hawaongei. Watu wenye itikadi kama hizi wakatolewa baadhi za aya kuwekwa wazi ya kuwa Allah anaongea. Miongoni mwa aya ni aya inayosema walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh, na nyingine wakallama Allahu Musa taklima. Katika hii aya ya pili niliyosoma, wakallama Allahu Musa taklima, hapa kidogo watu kama hawa wakajaribu kutumia nahwu yao ya songo mbingu. Aya imekuja wakallama Allahu Musa taklima, wakasema la, hapa Allahu si dhumma, ni wakallama Allah Musa taklima. Badala ya dhumma wakasema hapa ni fatha, si dhumma. Na ikitolewa dhumma ikaikuwa fatha, itakuwa Musa ndo kamuongelesha nani? Allah, sio Allah amemuongelesha Musa. Na tukiweka dhumma tusiweke fatha, itakuwa Allah ndio amemuongelesha nani? Musa. Kwa hivyo kubadilisha kwa dhumma kuweka fatha au kutoa fatha kuweka dhumma inabadilisha mtenda na mtendewa. Ikiwa ni dhumma, atakuwa mtenda ni Allah amemuongelesha nani? Musa. Musa ni mtendewa. Ikiwa ni fatha, mtenda ni Musa na mtendewa ni Allah, kwa kuwa yeye ndio kaongelesha. Lakini wakasahau ya kuwa kuna aya nyingine inayosema walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh. Hiyo huwezi badilisha ukasema wakallamahu rabba, haiwezekani.
Na akamuongelesha yeye Mola wake. Kwa hivyo Musa akaongelesha. Aya nyingine inasema wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu hatta yasmaa kalam Allah, yoyote katika washirikina atakayetaka hifadhi kwako, mpatie hifadhi, muweke sehemu nzuri, ili akiwa karibu na wewe apate kusikia maneno ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo hapa kwanza nimependelea kuwafahamisha kwamba akida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa wanaamini ya kuwa Allah anaongea. Lakini swali ni je, kwa nini baadhi ya watu iwe ni uzito kwao kuthibitisha kwamba Allah anaongea? Ni kwa nini? Hivi mnajua sababu? Sababu ni kuwa wanaofia wakithibitisha kwamba Allah anaongea, huenda wakamfananisha Allah na viumbe, kwa sababu viumbe vya Allah vinaongea. Hata mdudu chungu yafanyaje? Yaongea. Kila kilichokuwa na uhai kinafanyaje? Kinaongea. Sasa wakasema tukisema Allah anaongea itakuwa tumemfananisha Allah na binadamu. Kwa hivyo kule mtu kupinga sifa ya Allah kuwa yuongea, yuaingia kwa makosa mawili makubwa. Mtu akipinga kwamba Allah ana sifa ya kuongea anaingia kwa makosa mawili makubwa. Kosa la kwanza, amepinga alichokithibitisha Allah. Kosa la pili, kilichompelekea apinge kilichothibitishwa na Allah ni kwa kuwa amefananisha sifa za Allah na sifa za viumbe. Kwa pamoja. Kwa hiyo haya ni makosa mawili makubwa. Matatizo watu kama hawa, shetani amechezea akili yao mpaka wao wakawa wazito kuthibitisha kwamba Allah anaongea kwa kuogopa kumfananisha Allah na viumbe vyake. Lakini papo hapo mtu kama huyu yathibitisha paka yuongea na yuamini, pamoja na kuwa paka yuongea hawezi fanana na yeye. Ikiwa hawa viumbe hawa, wewe umeumbwa na paka kaumbwa, lakini pamoja na kuwa wewe waongea na wewe wakubali kwamba paka yuongea, na hivyo hivyo nyote viumbe maongezi yenu namna mnavyoongea haifanani. Itakuwaje maneno vile unavyoongea wewe kiumbe ifanane na vile anavyoongea Allah? Ikiwa nyinyi viumbe mumeumbwa nyote, namna mnavyoongea ni tofauti ya mfanani. Je, mbona sisi viumbe tunavyoongea ifanane na vile Allah anavyoongea? Kwa hiyo itabakia pale pale, twathibitisha Allah anaongea kwa njia anayojua yeye. Hatusemi yuongea kama fulani. Allah ndiyo anaongea. Huyu ni nabii ambao kwamba kisa chake kimekaririwa sana katika Qur'an. Imekaribia theluthi ya Qur'an kuwa ni kisa cha Nabii Musa. Na wallahi naambieni, kisa cha Nabii Musa tuseme tutakirudia mara tano kukifundisha. Kilo tukikirudia tutapata mambo mapya ambayo kwamba hatujayasoma mwanzo. Allah hajakikariri kisa hichi kwa upuuzi. Kuna makusudio makubwa sana. Na siku zote visa vilioko katika Qur'an viko na sifa ngapi? Tatu. Visa vyote vilioko katika Qur'an viko na sifa tatu. Sifa ya kwanza ni visa vizuri. Sisemi vizuri kukusudia tu ni visa vya watu wema, ni vizuri pamoja na kuwa kuna visa vilivyotajwa kwa watu waovu. Ni vizuri kwa kuwa vinakupa mafunzo. Sifa ya pili, visa vyote vilivyotajwa katika Qur'an si paukwa pakawa, Ni ukweli. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, haikuwa ni maneno yanayozushwa tu, ni hadithi zinazozushwa, ni ukweli. Sifa ya tatu ni visa vilioko na mazingatio na mafunzo makubwa. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, imekuwa katika visa vao kuna mazingatio kwa wenye akili. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, watolee visa ili wapate kufikiria. Wallahi visa vina mafunzo. Mfano wake ni kile kisa cha muuzaji asali na muuzaji siki. Kati ya asali na siki ipi tamu? Kati ya asali na siki ipi uchungu? Siki, si ndio? Lakini anayeuza asali hainunuliwi asali yake, pamoja na kuwa ni oriji, ila anayeuza siki, siki yake kila siku yamalizika. Sasa huyu jamaa akapigwa na butwaa, akadua na kushangaa, mbona mimi nauza kitu kitamu hakinunuliwi, na wewe unauza kitu kichungu ndio chanunuliwa, ni vipi? Akaambia, rafiki yangu, tatizo lako moja, wewe wauza asali kwa ulimi wa siki na mimi nauza siki kwa ulimi wa asali. Yaani wewe wauza asali, lakini maneno yako ni makali, machungu, si mazuri, ndio watu wanunue asali yako. Na mimi nauza siki mchungu, lakini maneno yako matamu. Sasa watu wanunua asali yangu, siki yangu. Kisa cha Nabii Musa kiko na mafunzo kwa kuwa ni nabii pekee amekusudiwa kuuawa zaidi ya mara nne, lakini pamoja na hayo hajauawa. Amekusudiwa kuuawa kabla ya kuzaliwa. Banu Israili, watoto waliotokamana na Yaqub babake Yusuf, na Yaqub ametokamana na Ibrahim. Wakati Ibrahim kulikuwa na mfalme dhalim, aliwaahidi wafuasi wake na watoto wake kwamba kutatokea kizazi mmoja kati ya kizazi changu atakayemaliza huu ufalme wa dhulma ulioko wapi? Misri. Watu wakatarajia kwamba Yusuf ndio atakayemaliza ufalme wa dhulma, lakini kumbe wakati wa Yusuf mfalme aliamini na akajua daraja ya Yusuf ni gani, akasema astakhlishu li nafsi, huyu ni mtu ambaye kwamba anamuweka hasa kwa ajili yangu, yani akawekwa ndo mshauri mkubwa wa mfalme. Alipokosekana mtoto wa kumaliza ufalme huu, na ufalme ulikuwa si wa dhulma, baada yake kukaja ufalme wa dhulma ambao kwamba ni wa Firaun. Firaun anaitwa nani? Firaun ni mfalme yoyote atakayetawala Misri anaitwa nani? Firaun. Kama vile mfalme anayetawala Rum anaitwa nani? Kaisar. Mfalme anayetawala Fursi anaitwa nani? Kisra. Mfalme anayetawala Yaman anaitwa nani? Tubba. Mfalme anayetawala Ethiopia anaitwa nani? Najashi. Hawa ni wafalme watano, kila sehemu kwa jina lake. Kwa hivyo huyu Firaun alikuwa ni mfalme katika mji wa Misri. Anaitwaje? Wengine wanasema anaitwa Mus'ab ibn al-Walid, wengine wanasema Walid ibn Mus'ab. Mfalme huyu siku miongoni mwa siku, Banu Israili walikuwa wakinukua haya maneno kwamba kutazaliwa mtoto kati yetu atamaliza ufalme wa dhulma huu. Siku miongoni mwa siku, Firaun ameota ndoto kwamba moto watoka Baitul Maqdis, na moto huu umekuja hadi Misri, umeunguza nyumba zote za familia ya Firaun isipokuwa nyumba za Banu Israili. Akashtuka kwa ndoto, na akawaita watu wake wamfasirie ndoto yake. Huyu ndiyo mtu ambao kwamba ilikuwa akijiita ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghayri, mimi ndo mola wenu wa juu, simjui mola mwingine Mungu wenu zaidi yangu mimi. Huyu anajiita Mungu na anaota ndoto kama hii. Hapo atapata mambo matatu yanayopinga na kukanusha kwamba huyu hafai kuwa Mungu. Jambo la kwanza, Allah halali wala hasinzii. Huyu mpaka aote amefanyaje? Amelala. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sina ni mwanzo mwanzo wa usingizi, naum ni kulala kabisa. Sasa huyu anajiita Mungu, amelala akaota. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinachokanusha kwamba yeye ni Mungu ni kuwa yualala. Kitu cha pili kinachopinga kwamba yeye ni Mungu ni kuwa amekosa kujua hata tafsiri ya ndoto yake, kabidi waite watu wamfasirie. Na Allah, inna Allah bikulli shay'in alim, Allah ni mjuzi wa kila kitu. Kitu cha tatu kinachokanusha kuwa yeye ni Mungu ni kuwa baada ya kufasiriwa ndoto hii, maanake aliambiwa maana hii ndoto ni kuwa mtoto yule ambaye kwamba ilikuwa tuelezwa atazaliwa amalize ufalme wako, tayari imekaribia yeye kuzaliwa aje kumaliza ufalme. Ameshindwa kumjua huyo mtoto ni yupi. Kwa hiyo huyo kweli si Mungu. Allah anaeleza katika Quran, Suratul Qasas, Tasin Mim tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min nabai Musa wa Fir'auna bilhaqqi liqaumin yu'minun. Tunakusomea ewe Mtume Muhammad habari ya Musa na Firaun kwa kaumu ambao kwamba wameamini. Sasa tuingie katika kisa, na biidhnillah hichi kisa tutajaribu kushambua baadhi za faida ambazo kwamba ziko ndani, pamoja na kuwa faida zake ni nyingi sana. Allah anasema inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Hakika Firaun ameleta ujeuri katika ardhi, akafanya ufisadi katika ardhi, na akajalia wanaoishi katika ardhi Shia, amejalia ni makundi ya kitabaka, yani huyu kundi lake juu, chini ni hii, chini ni hii, chini kabisa ni hii. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, miongoni mwa haya makundi aliyoweka kundi fulani ameifanya ni dhaifu, watu wa Musa. Yudhabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, yuwachinja watoto wao wa kiume na yuwaacha watoto wa kike. Innahu kana min almufsidin, hakika yeye ni katika wenye kufanya ufisadi. Angalia Firaun yuwauawa watoto wote, subhana malik al-Quddus, ameua watoto zaidi ya malaki. Mtu aliyokuwa na uwezo kuua watoto 100,000 atashindwa kuua mtoto mmoja? Hawezi shindwa, si ndio? Lakini angalia muujiza wa Allah, ameua watoto zaidi ya 100,000 lakini ameshindwa kumuua mtoto mmoja, Musa alayhi salam. Basi hii inaonyesha kwamba hata uwe na nguvu kiasi gani, huwezi fanya kile unachotaka isipokuwa kitakuwa kile anachokitaka Allah. Ameua watoto wengi sana, lakini ameshindwa kumuua mtoto mmoja. Pamoja na kuwa ameua watoto wote, Allah akasema innahu kana min almufsidin, hakika yeye Firaun ni katika wenye kufanya ufisadi. Yeye bado yasema la, mimi sifanyi ufisadi, mwenye ufisadi ni Musa. Aliposema dharuni aqtul Musa waliyad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad.
Subhanallah, yeye haoni kwamba alichokifanya ni ufisadi. Akasema niacheni nimuue Musa, na hofia asije akawabadilishia dini yenu au akadhihirisha ufisadi katika ardhi. Kati ya Musa na wewe Firaun, ni nani amefanya na ufisadi? Sasa Firaun akatoa amri kuwaeleza kawabi. Kawabi ni wanawake wanaozalisha wanawake wenzao, kwamba mtoto yoyote atakayezaliwa wa kiume au wawe. Na aya imekuja yudhabihu, yuwachinja, lakini hakuchinja tu, aliua kwa njia tofauti, kwa sababu aya nyingine imekuja yuqatiluna abnaahum, anawaua. Neno adhabhu walqatlu ziko na tofauti gani? Tofauti ni ndogo. Ukisema qatl ni kuuawa bila ya kueleza namna ya mauaji, imana ni kuuawa kwa kunyongwa, kuuawa kwa kudungwa kisu, kuuawa kwa kuchinjwa, yani hii ni am. Na ukisema dhabh ni kuuawa kwa njia ya kuchinjwa, kuondoshwa kichwa katika shingo. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa wanachinjwa wanachinjwa, mwisho kaona kuchinja hii inachosha, ikawa watoto wachukuliwa watupwa baharini, wanakufa ndani ya maji ya bahari. Na kwa kuwa ilikuwa wakitupwa baharini, wakifa baharini, ikawa malipo ya wale watoto ni vile vile Firauni pia akafa baharini, jazaa wifaqa, akafa ndani ya bahari. Kwa hiyo ikawa watoto wauawa. Allah alikuwa yuko na uwezo kujalia Musa azaliwe kabla watoto kuanza kuuawa. Na hapo ukitizama hii aya, Allah yuwakumbusha Banu Israili neema aliyowapatia, asema wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna. Hebu tizameni haya, watoto wa kiume wafanyaje? Wauawa. Watoto wa kike waachwa. Je, watoto wa kike kuachwa bila kuuawa ni jambo zuri mabaya? Ha? Kimtizamo wa dhahiri ni jambo zuri kwa kuwa wao hawajauawa, lakini angalia Allah katika aya hii asema yeye ndo amewaokoa nyinyi Banu Israili kwa watu wa Firauni ambao kwamba walikuwa wakiwaadhibu aina za adhabu tofauti tofauti. Gani? Adhabu ya kwanza anawachinja watoto wa kiume. Adhabu ya pili anawaacha watoto wa kike. Je, kuwaacha watoto wa kike ni kuwaadhibu ama ni neema? Maulama wasema ni adhabu, kwa kuwa walikuwa waachwa ili wawe ni vijakazi wa familia ya Firauni. Na hakuna adhabu kubwa kama mzazi kuona mtoto wake aliyozaliwa yuauawa mbele ya macho yake na mke wake anakuwa ni kijakazi cha adui wake. Hii ni adhabu kubwa sana. Ndio kaona aya hii aliposema yudhabbihuna abnaakum wayastahyuna nisaakum, ilikuwa wayastahyuna banatakum, hiyo ndio iwe sawa, sio? Yudhabbihuna abnaakum, wanawachinja watoto wenu wa kiume, wayastahyuna banatakum, iuje hivi. Lakini kuja wayastahyuna nisaakum, nisaa ni mwanamke aliyekamilika, si mtoto tena. Hapo akakusudia itibara ma sayakun, bimaana huyu mtoto ataachwa mtoto wa kike asiuawe, ili awe mkubwa, awe mwanamke, awe kijakazi wa watu wa Firauni. Kwa hiyo sababu iliyopelekea awachwe asiuawe si kwa kuwa hatokei mtu atakayemaliza ufalme wa Firauni kwa upande wa wanawake, sio sababu hiyo. Sababu ni kwa kuwa hawa wakiwa wakubwa watakuwa vijakazi wetu.
Tuko pamoja? Sasa Firaun ikawa yuwachinja na kuwaua watoto wa kike, yuwachinja watoto wa kiume. Ikafikia wakati washauri wa Firaun hawaashihi wale watu wake wa karibu, wakamshauri wakamwambia Firaun, hawa watoto wa kiume wa Banu Israili unawaua wanaisha, na hawa waliobakia wanazeeka wanakufa. Bimaana watoto wa kiume, vijana wa kiume tutawakosa, itakuwa wafanyikazi wetu ni katika familia zetu. Kwa hiyo inabidi uwe mwaka mmoja uache mwaka mmoja. Kwa hiyo sababu ya kuuawa mwaka mmoja na kuacha mwaka mmoja ni nini? Ni ili wapatikane wanaume watakaokuwa waendelee kuwahudumia watu wa Firauni. Allah akajalia mwaka ambao kwamba watoto wa uwawi, akazaliwa Harun ibn Imran. Angalia, Allah alikuwa yuko na uwezo ajalie mwaka watoto wa uwawi azaliwe Musa, lakini mwaka watoto wa uwawi akazaliwa Harun. Alafu hapa nataka niwafahamishe kitu, hasa wazazi wanisikilize kwa makini. Hawa wana guarantee ya kuwa sisi tukizaa watoto wa kiume watafanyaje? Watauawa. Guarantee 100%. Ukizaa mtoto wa kiume atafanyaje? Kutokea mzazi yuko na hamu apate mtoto wake amzae, lakini ile hamu inakuja kumalizwa, lakini akiwa wa kiume atauawa mbele ya macho yao. Nafikiri mzazi huyo yaumia kiasi gani? Yaani kuna furaha amepata ujauzito, atapata mtoto, lakini hapo hapo yuko na huzuni, mtoto akiwa wa kiume atauawa. Subhanallah. Pamoja na hivyo, funzo linaowapatia wazazi ni kuwa hawa walikuwa wanaweza kufanya njia ya kuzuia wao wasipate ujauzito. Mkisema kwamba hakukuwa na dawa wakati huo, lakini kuna njia mwanamke asishike ujauzito bila dawa. Aliposema Jabir, kunna na'zi wal Qur'anu yanzi, hiyo ndio njia. Tulikuwa twamwaga nje pamoja na kwa Qur'ani. Kwa nini nasema pamoja na kwa Qur'ani yashuka? Ili kufahamisha kwamba lao ingekuwa kumwaga kwetu nje ni makosa, basi Qur'ani ingeshuka ikabainisha, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, vipi kumwaga nje sawa? Tunaona uzito. Lakini yule anateremsha hukumu ya mambo, yajua kila kitu tunachokifanya. Sasa tulikuwa tumwaga nje na Qur'ani yateremka, bi maana ingekuwa ni makosa Qur'ani ingebainisha. Kwa nini wafanya hivyo? Kuzuia ujauzito asipate, labda mwanamke atakunyonyesha miaka miwili asipate ujauzito. Sasa hao wanawake wajua wakizaa mtoto wa kiume atauawa, lakini bado hawajakata tamaa ya kutoshika ujauzito. Lakini leo mwanamke hataki kushika ujauzito kwa sababu ajiuliza swali, mtoto wangu akija duniani atakula nini? Atakufa na njaa. Bimaana kufa na njaa ni kitu ambacho kwamba watarajia huenda, labda huenda, lakini kuuawa kwa hawa watoto ilikuwa ni guarantee 100%. Lakini hivyo hivyo wanawake ilikuwa wachukua ujauzito, wabeba ujauzito miezi 9 kwa tabu, wajifungua kwa shida, alafu baada ya kujifungua wapata huzuni nyingine mpya, ikiwa wa kiume yuuawa mbele ya macho yao. Subhanallah. Allah akajalia akazaliwa Harun mwaka watoto wauawe, mwaka watoto wanauawa, Musa alayhi salatu wassalam yuko njiani yazaliwa. Mamake Musa yuko na wasiwasi, vipi itakuwaje, ni wa kiume ni wa kike? Amewekewa mwanamke wa kumzalisha. Baada ya kuwa Musa alayhi salam amezaliwa, neema ya kwanza aliyotunukiwa Musa alayhi salam Allah sema wa alqaitu alayka mahabbatan minni, kitu cha kwanza mimi nimekumiminia nikakupatia mapenzi kutoka kwangu. Hadithi yasemaje? Allah akimpenda mja wake anamwambia Jibril, nampenda fulani, mpende. Jibril akimpenda yuwaita malaika, Allah na mimi tunampenda mtu fulani na nyinyi mpendeni. Baada ya hapo mtu huyo anajaliwa, anapendwa hata na waliokuwa katika ardhi. Kwa hivyo Musa kupatiwa mapenzi ya Allah ikaathiri moja kwa moja yule aliyopatiwa kazi ya kuzalisha ndo amepewa jukumu la kuua. Manake ilikuwa ukimaliza kuzalisha, kama ni mtoto wa kiume ukimchinja, wapeleka kichwa kwa mfalme, wapewa malipo yako. Akamkumbatia yule mama, akamkumbatia Musa akasema, wallahi nimekupenda na wewe kamwe hautauawa inshallah. Mamake Musa hapo yuko na wasiwasi, itakuwaje sasa? Musa ashazaliwa na majeshi, maaskari wa Firauni wazunguka kutafuta watoto, wanauawa. Allah anasema katika Qur'an, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu min al-mursalin. Subhanallah, hii aya iko na ufasaha mkubwa sana. Aya hii imebeba mambo matatu kwa sita, mambo matatu kwa sita. Jambo la kwanza imbeba maamrisho mawili. Jambo la pili imbeba makatazo mawili. Jambo la tatu imbeba habari mbili. Kwa hivyo 3 kwa 6. Kwanza ilikuja wa auhaina ila ummi Musa, tulimpatia wahi mamake Musa. Baadhi ya maulama wanasema wampatia wahi mamake Musa bi maana amepewa ilham, lakini ukiangalia uhalisia utaona kwamba si ilham, ni wahi yenyewe, kwa sababu haiwezekani ilham impelekee mama amtupe mtoto wake baharini kwa ilham tu. Mama amtupe mtoto wake baharini kwa ilham. Manake Musa kukumbushwa neema na ambaye idh auhaina ila ummika ma yuha an ikdhifihi fi tabuti faqdhifihi fil yam falyulqi al-yammu bis-sahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lah. Tulimpatia wahi mamako tukamwambia atengeze sanduku kisha akutupe, si akuweke. Aya ikuja an ikdhifihi, si ndio? Si dhaihi, haikuja dhaihi, dhaihi muweke, imekuja mtupe. Kwa nini imekuja mtupe? Ameamua amtupe kwa sababu pale baharini yotakikana aende kwa adui. Kitu kinachowekwa kiko pale pale kilichowekwa, si ndio? Lakini huyu ameamua amtupe kwa kuwa hata akimuweka pale bado yafanyaje? Yapelekwa na maji. Angalia haya imekuja, tumempatia wahi mama. Hii ni wahi, si wa ilham. Ulama wanasema baadhi yao ni wahi kuwa malaika amemwambia mamake Musa, kama vile malaika walipomkujia Maryam, faarsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liyahaba laki ghulaman zakiya. Huyu malaika Jibril alikuja kwa nani? Kwa Maryam. Sasa ndio hivyo hivyo malaika amekuja kwa mamake Musa akasema kumwambia mambo haya.
Mambo sita: amri mbili, katazo mbili, habari mbili. Amri ya kwanza, ardhihi, mnyonyeshe mtoto wako, wala usio na wasiwasi. Fa idha khifti alayhi, ukiwa utaogopa, ilikuwa yatarajia kiambiwa, ikiwa utaogopa mfiche, ikiwa utaogopa mpeleke sehemu fulani mweke, lakini fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi, ukiwa utaogopa mtupe baharini. Mimi naogopa mtoto wangu asiuawe, sasa umeniambia nitupe baharini, kwa hiyo bado lile la mtoto wangu kufa liko pale pale. Ni mimi tu nichague afe baharini ama ulio na watu wa Firauni basi, kwa sababu akimtupa baharini, sio baharini, si ni kufa tu pia, maanake ni mtoto mdogo. Hata wewe mtu mkubwa kiasi gani, baharia kiasi gani, huwezi kubali kulala japo usiku mmoja ndani ya bahari ukiwa peke yako, hata kama uko ndani ya boti, si ndio? Sasa itakuwaje mtoto? Kisha imekuja fil yammi. Yammi ni bahari kubwa, si bahari ndogo, ni bahari kubwa. Ikiwa utaogopa mtupe baharini. Kisha baadaye leo wangesema mtupe baharini, ataenda sehemu fulani aokolewe na mtu mwingine, sawa, lakini mimi naogopa sipatwe na Firauni. Kisha Allah yamwambia mtupe baharini ili aende kwa Firauni, yakhudhu aduwwun li wa aduwwun lah. Yaani yoingizwa baharini ili achukuliwe na adui wangu mimi Allah na adui wake yeye Musa. Mamake Musa akawa yuko na dhiki kubwa sana, akamweka baharini, lakini ikawa amemfunga na kamba. Kamba inampeleka bahari inampeleka, lakini kamba ile vile imefunga haimpeleki mbali. Ikifika jioni, mama yote yovuta kamba, yomnyonyesha Musa, yoshiba vizuri, haya anamwachilia. Si kwa kuwa hataki kutekeleza maamrisho, ni kwa kuwa yeye ni mzazi na hajajua kuna hikima gani. Kwa hivyo amri mbili, mnyonyeshe, ukishindwa tupe baharini. Katazo mbili, la takhafi wala tahzani, usiwe na hofu wala usihuzunike. Hebu mtu yoyote atusaidie, ni ipi tofauti ya hofu na huzuni? Kuna tofauti ama hakuna? Usiwe na hofu wala usihuzunike, iko tofauti ama hakuna? Naam, iko tofauti. Sitaki niongee peke yangu, nataka tushirikiane. Nahofia msije mkasinzia. La takhafi wala tahzani, usiogope wala usihuzunike. Usiogope wala usihuzunike. Kuogopa imefungamana na kitu ambacho kwamba wakihofia kisikupate. Kwa hiyo huyo anaambiwa usiogope, ni maana lile lilohofia kwa Musa kuuawa halitampata. Sawa? Niliyoamua asihuzunike, bimaana haya yote yanayofanyika katika madhara ya watoto kuuawa, kufanyiwa mabaya, wako hatafanyiwa. Siku zote mtu yuhuzunishwa na kitu ambacho kwamba kimemkumba na hakitaki. Sawa? Mfano pale mtoto wako amezini, kitu kile wakichukia, si ndio? Utahuzunika, mtoto wangu mbona amezini? Wala hatutasema kwamba utapatwa na hofu kwa sababu mtoto amefanyaje. La, hapo utafanyaje? Utahuzunika. Kwa hivyo mamake Musa anaambiwa usiwe na hofu wala usihuzunike, ni vitu viwili tofauti, makatazo mawili. Kisha ambiwa inna radduhu ilayki, tutakurudishia wewe huyu Musa habari hivyo tu, wajailuhu min almursalin, na tutamjalia au miongoni mwa mitume.
Siku zote mambo yote yaenda kwa mpangilio wa Allah. Musa akawekwa baharini, kamba siku hiyo mamake Musa amekuja kumnyonyesha Musa, amemvuta Musa, ile kamba ameifungua akamvuta. Baada ya kumaliza kunyonyesha akasahau kuifunga upya, akaenda zake mtoto naye akapelekwa na maji, akapelekwa akapelekwa hadi akafika mahali yuko ndani ya maji, lakini amezuiliwa na mti katika kasri ya Firaun. Walipomuona wale vijakazi, wamuona mtoto yuko na nuru, wakamuita nani? Mke wake Firaun. Mke wake Firaun alipokuja kumuona yule mtoto akamuita Musha. Musha, si Musa, Musha. Wanasema maulama, Musha kwa lugha ya Ibrania, mu inamaanisha maji, sha inamaanisha shajara. Kwa hivyo huyu ameketi ndani ya maji na amezuiliwa na nini? Mti. Moja kwa moja mke wake Firaun akaingiwa na mapenzi na Musa, akampenda sana Musa. Firaun alipoletewa habari kuna mtoto hapa ameletwa na maji amepatikana, akasema uktuluhu, muueni. Mke wake akasema la taktuluhu, simuue, msimuue, tutamfanya awe ni mtoto wetu na awe ni pumbao letu, qurratu aini li walaka la taktuluhu. Musa akamwambia mke wake, kama huyu ni kuwa mtoto atakuwa mtoto wako, si wako, na kama ni pumbao ni pumbao kwako, si pumbao kwangu. Ndio hapo maulama wasema lau Firaun angekubali na akasema sawa, ni pumbao kwetu sote na mtoto wetu, ingekuwa pia ni manufaa kwake. Falbalaya muwakkalun bilmanatiq au bilmantiq, baadhi za balaa zimeletwa na matamshi yetu wenyewe. Ndio hapo maulama pia wanasema Yusuf alayhi salam amefungwa gerezani kupitia mdomo wake mwenyewe. Asema rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, lau angeomba Mungu niepushie hili na jela nisiingie, Allah angetakabali. Lakini yeye mwenyewe aliomba Mungu akasema jela ni bora kwangu, Allah akampatia jela. Kwa hivyo mara nyingine midomo yetu ndio chanzo ya matatizo yetu. Kabla hujaongea chochote, pima kwanza. Kuna baadhi ya watu wananishangaza sana, wanaomba Mungu asema, ewe Mola wangu, sikuombi uniepushe na mitihani, lakini nakuomba unipe subra katika mitihani. Yaani kama hii dua uiomba ili upate matatizo tu, usimalizikie na matatizo, kila siku uenda na matatizo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameomba dua vizuri, wakina sharra ma qadait, tukinge na shari ambayo kwamba ushatukidhia zitupate. Hakusema nipatie subra na mitihani, si nipatie subra. Siku zote ukimwomba Allah nipe subra, subra inakuja baada ya matatizo. Sasa ukimwambia nipe subra, bi maana unamwambia nipe matatizo ili ndio wewe ndani ya subra, kwa sababu huwezi kuwa na subra ikiwa hauna matatizo. Tumuombe Allah atukinge na mitihani yake. Firaun akaamua na mke wake, msimuue, usifanyeje? Msimuue. Wahum la yash'urun, lakini wao hawajahisi kabisa kwamba huyu mtoto ndo ataleta yale mambo wanaowaogopa. Ndo watu wakatoa kaida wakasema, la yanfa'u alhadhar ma'al qadar, hainufaishi hadhari kwa kitu kilichokadiriwa. Firaun amechukua hadhari kuua watoto wote, Lakini haikunufaisha. Allah sema wanuriya firauna wa Hamana wa junudahuma kanu khatiin. Tunataka tumuoneshe Firauna na Haman na majeshi yao wawili hawa kwamba wao wao katika makosa yaliyokuwa wazi. Alafu angalieni lugha ya Kiarabu vile nzuri, asema kanu khatiin, hakusema kanu mukhtiin. Kuna tofauti baina ya mukhti na khati. Kama vile ukileta katika fi'il utasema khata'a na akhta'a, kuna tofauti. Lugha ya Kiarabu ni tajiri, si kama Kiswahili. Ukitafsiri ya maneno mawili Kiswahili itakuja maana yake ni amekosea, khata amekosea, akhta amekosea. Lakini tofauti ni nini? Tofauti khata'a amekosea kwa kukusudia kukosea, na akhta'a amekosea pamoja na kuwa hajakusudia makosa. Hiyo ndio tofauti. Kwa hivyo leo angesema kanu mukhtiin, ingekuwa hao wamekosea hawajakusudia kukosea, lakini amesema kanu khatiin, bimaana wamekosea aliyekuwa anakusudia makosa. Tuko pamoja? Ndugu zake Yusuf walipotaka kumuua Yusuf, walitaka bahati mbaya ama wamekusudia? Wamekusudia. Ndo pale walipomwambia baba yao, tuombee msamaha, ya abana astaghfir lana dhunubana, semaje? Inna kunna khatiin. Hawakusema inna kunna mukhtiin, inna kunna khatiin. Kwa hivyo Firaun na Haman na jeshi lake wataka kuoneshwa kwamba analo litaka Allah litakuwa. Sasa mke wake Firaun anamwambia usimuue Musa, atakuwa ni mtoto wetu na ni pumbao letu, tulizo letu. Allah mwisho amaliza wahum la yash'urun, na hali ya kuwa wao hawajahisi kabisa kwamba huyu ndiyo atakuwa nabii wa Allah. Kwa hiyo Waislamu, amepangwa kuuawa Musa kabla hajazaliwa, amezaliwa hajauawa, na Allah ilikuwa na uwezo kumweka mbali na Firaun asalimike kuuawa, lakini amempeleka kwa nyumba ya Firaun alelewe na huyo anayetaka kumuua, kumuonesha kwamba ninalolitaka mimi pekee ndilo litakalokuwa. Sasa je, Musa alirudi kwa mamake ama hajarudi kwa mamake? Allah anaendelea kutueleza katika Qur'an, wa asbaha fuadu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Ikawa moyo wa Musa uko empty. Moyo wa mamake Musa uko empty, hakuna kitu anachokiwaza isipokuwa mtoto wake. Allah sema inkadat latubdi bihi, amekaribia kudhihirisha na kueleza kwamba Musa ni mtoto wake. Laula arrabatna ala qalbiha, lau ingekuwa hatujauziwia moyo wake, basi moja kwa moja angesema kwamba Musa ni mtoto wake. Hapo mamake Musa akamwambia dadake Musa, fuatilia habari za mdogo wako, kusihi, fuatilia mdogo wako ujue ikoje, yuendeleaje, ashauawa ama yuko mzima. Alipopatikana mtoto yule yuko na njaa, yataka kula, na hali isipokuwa maziwa ya kutoka kifuani kwa mwanamke. Sasa yualetwa wanawake, wanaletwa kila aina wamnyonyeshe Musa. Musa yuko na njaa, lakini Allah amemharamishia kunyonya maziwa ya mwanamke yoyote. Waharramna alayhi almaradhi'a min qabl, tumemharamishia asinyonye maziwa ya mwanamke yoyote. Angalia, mara nyingine mtihani waweza kuja ili kukupeleka kwa khairi zaidi. Musa alayhi salam yuko na njaa, amepewa mtihani ya kuwa hawezi nyonya. Lau Allah angemwezesha akanyonya, Basi haingepatikana sababu ya yeye kurudi kwa mamake, lakini Allah akamjalia asiweze kunyonya kwa mwanamke yoyote yule. Yualetewa kila aina ya wanawake, wapi? Mtoto yuko na njaa lakini hanyonyi. Mwisho dadake aliyokuwa akifuatilia habari za mdogo wake akaenda kwa wale watu akawaambia, kunao mama fulani najua akiletwa hapa mtoto huyu atanyonya. Wale wakasema kwa hiyo wewe wamjua mamake mtoto? Sema la, simjui mamake mtoto. Ni mama fulani yuko katika sehemu za kimaskini za Banu Israili kule, ni maskini hohehahe, yuwaomba apewe nafasi ya kujaribu kumnyonyesha huyu mtoto, huenda ikawa hiyo ndo bahati yake ya kutoa mchango wake kwa mfalme Firaun. Basi moja kwa moja akaletwa mamake Musa alayhi salam, alaiha salatu wassalam. Akaletwa mamake Musa. Alipomnyonyesha moja kwa moja mtoto amekumbatia maziwa vizuri, wanyonya, utasema yuko na njaa ya wiki nzima. Kutokea yeye yuogopa kusema kwamba huyu ni mtoto wangu, mimi ni mamake, ikageuka nchi nzima ya Misri yamuita yeye mamake Musa. Lakini wale umuita mamake Musa kwa kuwa yeye ndo alipatia ziwa na akanyonya. Yeye aliona uzito kudhihirisha kwamba mimi ndo mamake atauawa, lakini ikawa wale wote waliokuwa katika kasri wakimuita jina la kumuita huyu wanamuita Ummu Musa. Ikawa hii ni ahadi ya kwanza aliyoahidiwa, inna radduhu ilayki, takurudishia wewe. Angalia mambo ambayo kwamba Mungu anakuyapanga yanakuja kwa njia nzuri. Kwa hiyo siku zozote ukipatikana na tatizo, unachotakiwa wewe tu uweke dhana nzuri kwamba hili tatizo linazalisha kheri. Hakuna tatizo lisilozalisha kheri. Nimeona video moja, dubu sijui anaitwaje Kiswahili, ni mnyama fulani hivi mnono mnono sana, anaketi sehemu ya ubaridi. Ha? Bwana bea. Sasa ni mtoto mdogo antokea paka wale wakubwa msituni wataka kumla. Sasa mtoto amekimbia amekimbia amekimbia, wa inna lakum fil an'ami la ibra ya jamaa. Akafika mahali chini kuna mto, juu kuna gongo fulani. Hilo gongo halijafika mpaka upande wa pili, sawa, liko mpaka katikati. Akapanda lile gongo mpaka alipofika mwisho, ima anguke chini, maanake hawezi ruka upande wa pili, au arudi huko aliona yule paka. Paka ni mkubwa, paka akapanda lile gogo, amefikia amshike amle, moja kwa moja lile gogo lilivunjika, akaanguka ndani ya maji. Alipoanguka ndani ya maji, yule paka akarudi akashuka chini kumfuata yule, apelekwa na maji, apelekwa na maji, paka akaenda kumsubiria sehemu ambapo kwamba maji atamleta amchukue vizuri rahisi tu. Alipo paka ameketi, yule aliletwa na maji, akaona ile gogo nikiendelea kulishika, maanake laanguka na lile gogo, akalizuia, nikiendelea kulishika litanipeleka kwa paka. Sasa ikabidi awachane na gogo, aanze kupiga maji mwenyewe, yomkimbie yule paka, yopiga maji yopiga, lakini sasa ile maji yatembea, hawezi shindana nayo, yeye ni mdogo. Sasa ikampeleka mpaka ufuoni. Sasa paka yataka kumla sasa, yonang'ana kupigana naye, yomtia kucha yule paka mpaka aanza kutoa damu. Allah kajalia hapo hapo tu moja kwa moja mamake akatokezea, na mama ni mkubwa hata kushinda paka. Paka akaona hapa mimi nataka kulia, nataka kula, lakini nitaliwa mimi. Akaenda zake. Hii inatupa funzo kwamba mitihani inayokuja Allah ashakuwekea njia ya kutoka katika hiyo mitihani, na Allah ashajua faraja yako iko wapi, utaipata. Huyu Musa amerudishwa kwa mamake. Isitoshe mamake akawa kumnyonyesha mtoto wake amewekewa malipo, kawa yuwalipwa. Mwisho akaambiwa tutakupatia nyumba hapa, keti hapa, huo ukimnyonyesha Mtoto wetu. Akasema la, mimi niko na kwangu, chagueni moja katika mawili, ima mimi niende niwe nikija kumnyonyesha, ama muniachie niende naye, baada ya masiku kadhaa nikuwaletea mkimuona mtoto wenu. Wala akamwambia bwana, wewe nenda naye umnyonyeshe, kila baada ya siku kadhaa huo ukituletea na ukija kuchukua mshahara wako. Subhana malikul quddus. Sasa haya ndo mambo ambayo kwamba yafanywa na Allah siku zote, anavyokupangia Allah ndo vizuri zaidi. Usidhanie ya kuwa kheri yako iko kwa unachokipenda, wala usidhanie ya kuwa shari yako iko kwa unachokichukia, ila moja kwa moja amini ya kuwa kheri yako iko kwa anachokipenda Allah na shari yako iko kwa anachokichukia Allah tabaraka wa taala. Musa akarudi kwa mamake, akalelewa katika kasri ya Firaun, akatambulika kama mtoto wa Firaun alayhi laana. Angalia, subhanallah, yukhriju Allahu alhayya min almayit, Allah anatoa kilichokuwa hai kwa mtu maiti. Huyu ni Firaun anayesema ana rabbukumul a'la, lakini Allah atakumuonesha wewe ni duni. Ulikuwa hujui tafsiri ya ndoto, ukakosa kumjua mtoto ni yupi. Nimekuletea mtoto kwako wewe, bado pia umeshindwa kumjua ni huyu na umeshindwa kumuona. Siku miongoni mwa siku Firaun wacheza na Musa, akimrusha ile kama watoto wanavyorusha. Musa alayhi salatu wassalam akamshika ndevu, akavuta hivi, akang'oa. Haya, Firaun akajua hii ni ishara mbaya, yaonesha huyu ndio yule atakayekuja kunimaliza. Moja kwa moja hapo akatoa amri, huyo auawe. Hii yaonesha ishara mbaya. Mara pili Musa atakuuawa. Mke wake akamwambia, la, huyu ni mtoto mdogo, yojuaje ndevu na nywele, hajui chochote. Unataka kumuua hiyo jua nini? Hajui kitu. Asema la, amenivuta ndevu, hii ni ishara ya kuonesha atamaliza ufalme wangu. Sema la, chukua vitu viwili, kaa la moto. Pamoja na kuwa baadhi ya maulama wasema kisa hichi ni pauko pakawa, lakini hakuna dhambi tukitoa. Chukua kaa la moto na chukua tende, mwekee, mwambie achukue kimoja katika hivyo viwili. Akichukua tende, jua huyu yuko na akili timamu, si mtoto huyu, atakuletea matatizo, muue. Lakini akishika kaa la moto, basi fahamu ya kuwa huyo hana akili. Allah tabaraka wa taala akamjalia Musa, pamoja na kuwa ni kaa ni moto, lakini akalishika, hakuhisi moto wake isipokuwa alipoweka katika kinywa chake. Na hapa ndipo baadhi ya watu wasema hiyo ndio ikasababisha Musa awe na uzito wa ulimi, awe na kigugumizi. Lakini maulama wasema pamoja na kuwa yuko na kigugumizi, ilikuwa kigugumizi chake kinapatikana pindi anapoongea na watu maneno ya kawaida, lakini anapoongea na watu kuhusu ujumbe uliotoka kwa Allah, kigugumizi chake akipatikana. Na hii nimeona kwa uhalisia wazi. Mwaka 2005 tulikuwa na kijana mmoja tusoma na yeye anaitwa Abbas. Sheikh, ilikuwa kuongea na yeye neno ambalo kwamba wewe waweza litamka na sekunde 5, yeye yuweza chukua dakika 5 atakwambia. Yani vile yuko na kigugumizi, yani hatamki kiukamilifu vizuri, lakini subhana malik al-Quddus akisoma Qur'an hana kigugumizi, akiongea kigugumizi kiko yuwa kwama kwama, lakini akisoma Qur'an hakwami kwami kabisa. Na Allah alikuwa amempatia kipaji, yuhifadhi Qur'an vizuri sana, karatasi 3 kwa siku moja anaweza hifadhi, ama karatasi 4, sio soma smart. Kwa hivyo Musa alayhi salam kupitia mtihani huu akanusurika mara ya pili kuto uawa. Je, kutaendeleaje mbele? Inshallah tutaangalia hayo Jumapili ijao. Mpaka hapa nitakoma. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.